Kuwa na idea ipo, wazazi wengi yani unakuta yeye anakuwa na idea na anataka uje kuwa mtu fulani, ila wewe kutokana nako na ndoto zako au future yako unaona ile idea yake sio na kufuata ya kwako, unafuata ndoto zako wewe kama wewe. Sasa kama mimi mzazi wangu labda alikuwa na ndoto nije kuwa mwanajeshi, lakini nikasema hapana, mimi siwezi kuja kuwa nini mwanajeshi, mwanangu, kwa hicho kitu sikuwa na mpango nacho yani kabla. Kwa hiyo mimi nikaamua sana kubase kwenye masuala ya business administration, nikiamini huko ndio itakuwa njia rahisi kwangu kutoboa kimaisha.
Yeah, kabisa.
Kweli, kwa sababu kuna mtu mwingine ndio mtoto mwingine unakuwa naye toka kule utotoni, unamuona kuna kitu anakipendelea.
Yeah, kabisa.
Sasa mzazi nalo bidi ujue kwamba ujue huyu anapenda sana kushika nyundo kugonga gonga huyu. Ujue huyu anapenda kapenta huyu.
Au anapenda kutengeneza
Kabisa.
Eh, huyu anapenda sana kutengeneza magari.
magari ya yani designer fulani, unajua ana kitu.
Ujue huyu anapenda sana mechanics huyu. Na kitu hicho umeona. Sasa baadaye anaweza kaenda vile, akirudi baadaye nategemea mzazi mwingine sasa sijui ni upeo watu unasikia hapo ndio mimi sielewani.
Upeo. Yeah.
Utakuta mzazi anamuona mtoto wake utundu wake anapenda kitu fulani. Alafu baadaye ile mzazi ndio anamng'ang'aniza yule, achana hiyo, nenda kasomee sheria.
Yeah. Wakati yeye alitaka awe dokta.
Unaona bwana?
Unaona huyu kabisa, huyu daktari.
Anaenda sheria. Unaona mtoto kama hizi na kitu fulani alafu unambadilisha.
Ah,
Wakienda kule ndio utasababu anaweza kaenda chuo ndo anaenda tu. Yeye kwa sababu ya baba akapeleka.
tayari ushapoteza future yake.
Lakini yeye ana ile baba unaotosha mpotezea ile nani yake, skills yake umepotezea. Kwa sababu skills mwingine anaanza nayo utotoni, kama hii skills. Umeona? Kwa hiyo akikua huyo mimi nimpeleke kwenye chuo hichi.
Yeah.
Kitu ambacho yeye anachokipenda.
Kama anapenda mpira utajua, anapenda kuimba utajua.
Anakifanya hichi. Umeona bwana? Ndio vitu kama hivyo.
Yaani kuna vitu fulani.
Na pia wengine ndio kama hao ndio sawa, anaweza ndio baba kapeleka chuo au akaenda kitu yeye mwenyewe akaenda kile kitu anachokitaka akasoma kile kitu, kila anamaliza anarudi mtaani, hajaajiriwa, hana ajira.
Ajira serikali hakuna.
Haya, hajaajiriwa, mzee ana duka la mbao.
Mm. Mm.
Kwa nini mzee asingefanya mchakato wowote? Yani sawa, anaenda shule, lakini akitoka shule anakuja hapa ofisini kwangu kwa mzee, anakuja anaenda ofisini kwa mzee ili kumtengenezea mazingira, hata baadaye hapo itapotokea shida, mtoto anakuwa anakuja fanyaje, anakaba.
Mm.
Tofauti na ile kwamba unampeleka mtoto shule, anaenda kusomea kitu fulani, anasoma, akimaliza anakaa nyumbani.
Mimi nafikiri kwa kizazi cha sasa hivi sijui kama hicho kitu kitakuwepo, ila ujue kizazi cha nyuma kilikuwa kipo hivyo, yaani mzazi anataka yeye kitu anachokipenda yeye ndio wewe ufanye nini, usomee hicho kitu kipo. Na pili, kuna mzazi mwingine ana ofisi kukuchukua wewe kwa sababu umesoma kwa kwenye ofisi ile, yeye kwake anaona nguvu, ushasoma bwana na degree kwa hiyo atoka hapa. Umeelewa sijui? Yaani wazazi hao automatically ni wako. Hauna sema hiyo bwana nini?
Kabisa.
Yaani automatically design wazazi hao wapo. Wapo ya.
Au inawezekana kwamba mtoto ile kazi ya baba haitaki.
Au mtoto ile kazi ya baba haitaki, mwingine mtoto kazi ya baba haitaki.
Unaona, mwisho wa siku kile kitu anachokitaka ndio inakuwa changamoto kwake.
Kuna hoja kuna kwa hiyo kwa changamoto kwake.
Sasa ni
Kabisa.
Kuna mtoto mmoja anaambia baba anaweza kumfuata kwa baba twende. Mtoto hataki, anaona mimi
tanchelewesha.
soma sheria afu baba anasoma
Eh,
Yeah, anajikuta kwenye
mapenzi huko.
hilo tatizo sasa.
Mimi nifanye nini kushika magari kuchukua nini kucheza cheza mawili bwana.
changamoto.
Lakini kuna uwezo kwamba kwa amesomea sheria.
Unaona bwana. Wewe unaweza kumsomea sheria, akupia kwa sababu hujaajiriwa.
Mm. Eh.
Baba yako anakuita tena ndio ukubidi uende ili kwa maana kwa sababu sasa mechanics ndio nayo ni ujuzi, umeona bwana? Ambao unapoenda kuna kitu na deni.
Kwa mimi kiukweli nimejiandaa kwa mambo yote, kwa sababu tayari ushaitwa mwanachuo. Mwanachuo sifa yake anatakiwa uwe una create, yani uwe creativity, unaona, kila siku uwe una create kitu kipya, unaona. Na ndio maana chuoni kuna mambo ya ubunifu, unaona, kwamba atakuwa ubuni kitu fulani, ubuni fulani, unasikia leo kabuni hiki, kabuni hiki. Kwa upande wangu mimi kiukweli sio kama nategemea tu kwenye masuala ya nandi, kwenye masuala ya ajira.
Kwamba kile kitu anachokifanya baba yako na wewe ufanye, hapana. Wewe unaweza ukafanya kitu cha kitofauti zaidi ambacho kitakuwa labda kina utofauti, na pia nilitaka nifanye zaidi ya yeye anachokifanya au nimzidi kitu fulani. Ndio maana nikaamua kuchagua mimi, maana sasa hivi dunia ya sasa hivi yani biashara kiukweli yani imeshika sana soko. Hiyo changamoto najua inakuwa sana kwa vijana wengi, yani washangaa mtu amemaliza chuo lakini washangaa bado tena ndio hivyo, akishamaliza amemaliza vizuri, amehitimu na vyeti, lakini washangaa akishakuja mtaani anakuja ndio hivyo, anakuwa kama unavyosema, anakuwa mara mpiga debe hivi amekaa hana mwelekeo wowote.
Bwana Eriki,
Ndio.
vipi?
Aise, salama.
Wewe mzee unafanya kazi gani kwenye sasa hivi? Au ile issue unayofanya ile umesomea?
Actually nimesomea, yaani kiuhalisia nimeisomea, lakini katika kuisomea sio kwamba niliipambania, ni kwamba ilikuwa kama bahati nasibu tu.
Bahati nasibu.
Sio kwamba nilienda kupambana, hapana. Ni kwamba tu kwa sababu nilikuwa nafahamiana na watu baadhi, ndio maana mimi mpaka sasa hivi niko mahali fulani. Lakini kiuhalisia tu, yaani kama alivyoongea Brother Mida, swala la ajira, kwa sababu ndo kirusi. Unajua, ukisema ajira kwa hizi nchi za dunia ya tatu ni kirusi namba moja. Unemployment problem ni kirusi kwa nchi za dunia ya tatu. Nchi zilizoendelea huko huwezi ukakuta wana discuss mambo ya ajira, kwa sababu kwanza unakuta kwanza kuna watu wanalipwa na wapo kwenye ajira, sijui unaelewa, kulingana na nini? Kulingana na resources of the country, yani kwamba rasilimali ambazo zipo kwenye nchi haziwezi zikamfanya mtu akadoubt kuhusu kulipwa. Hapo unaweza ukawa unanielewa kidogo yani kwamba rasilimali zilizopo nchini zinaweza zikawalipa mpaka raia ambao hawana kazi wakalipwa, hawaendi kazini, hawafanyi nini. Brother Mida anaweza akawa shahidi. Uongo? Hivyo vitu vipo nchi zilizo developed.
Na ndio tupo.
Tunakuja hapa sasa, Tunakuja hapa kwenye nchi ambazo ndo za dunia ya tatu, hivyo vitu havipo kwa sababu labda ya uchu wa madaraka, mifumo mibovu ya uendeshaji labda ya nchi, si ndio?
ajira penyewe.
Lakini tukija kwenye swala la ajira, tunarudi pale pale, kuna vitu vitatu. Cha kwanza, yule anayetaka kuajiriwa ambaye ndo labda mwanafunzi au kijana anayetaka ajira, si ndio? Cha pili, mzazi. Sasa mzazi aliyomzaa huyu anayetaka kuajiriwa au kujiajiri. Cha tatu ndo serikali. Katika mtu anayetaka kuajiriwa au mzazi ambaye anataka mtoto wake aajiriwe, huko hatuwezi tukagusia sasa, tutagusia kwenye serikali, kwa sababu mfumo wa maisha yoyote ni siasa, si ndio? Serikali ndio inayoamua kama leo sukari 3,000, tukikaa kesho akituambia wameongeza kodi fulani itakuwa 4,000. Unaona, mifumo ya serikali. Tunaenda sasa kwenye mifumo ambayo inasababisha mpaka kuwe kuna tatizo la ukosefu wa ajira, sijui unaelewa. Juzi nilikuwa namsikiliza mbunge mmoja, sijamnakili jina, lakini aliongelea hilo swala kwamba mtu unaenda kusoma procurement and logistics supply, yani ugavi na manunuzi. You can't believe, mtu unaenda unasoma miaka 3, 3 years, zaidi ya siku 900 plus unajifunza kununua. Unaweza ukajifunza kununua kwa miaka 3, kununua yani kufanya procurement, yani manunuzi kwa miaka 3, na unalipa wanasema tuition fee chuo, unalipa tuition fee 1,300,000. Hiyo ni Bachelor of Procurement and Logistics. Hapo naongea takwimu za chuo nilichosoma, kwa mfano mimi Mzumbe, si ndio? Hapo naongea chuo kama Mzumbe, 1,300,000 unaenda kusomea ugavi na manunuzi, kwamba wewe unaenda kujifunza jinsi ya kununua kitu ambacho hata mtu leo ukimtoa tu hapa mtaani ukampa tu labda wiki ukamwambia somea hivi na hivi na hivi, akakifanya, ila mtu anaenda anakilipia 1.3 million, kizidisha mara tatu ni milioni 3.9.
Hiyo pesa ni pesa ya mtu ambaye ni mkulima huko atongoe Dar es Salaam, kule yuko kijijini, si ndio? Ana mashamba yake, ana invest pesa, mtu akasome, si ndio? Alafu baada ya kusoma aje alete output, kwa sababu you make input to get output, si ndio? Kwamba anawekeza pesa alafu baadaye nipate, maybe anauza kiwanja au ng'ombe akasomeshe. Ndio maana kuna kauli nasemaga nimeuza ng'ombe kwenda kusomesha ng'ombe. Sio kwamba nimeuza ng'ombe nikaisomesha ng'ombe kweli, sababu nimeisomesha alafu imerudi bado ni ng'ombe. Yaani kama imerudi alafu haina msaada wowote. Yaani basi singeuza tungeendelea kulima. Umeona?
Au
Hapo sasa ndio tunaenda kwenye result sasa, matokeo. Turudi kwenye serikali. Mifumo ya elimu ambayo iko Bongo sio ya kumsababisha mtu ajiajiri kama alivyosema Brother Nuda,